River wamewataka wafugaji katika eneo hilo kuishi pamoja kwa amani, haswa wakati wa ukame unaoendelea ambao umewalazimu wafugaji kutoka kaskazini mashariki ya Kenya kutafuta malisho na maji katika kaunti ya Tana River. Haya yanajiri baada ya mfugaji mmoja kufariki dunia baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana katika kaunti ndogo ya Wayu, Galdeiretu. Viongozi sasa wamewataka wazee wa jamii kuongoza juhudi za mazungumzo na kutafuta amani ili kuzuia hasara zaidi. Walionya kuwa kaunti hiyo imekumbwa na visa vya mara kwa mara vya utovu wa usalama na kusisitiza haja ya suluhu mbadala kwa mizozo inayotegemea rasilimali. Aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado aliwataka wenyeji kukumbatia amani na mazungumzo katika kutatua tofauti zao.
جعل في السماء خلفة لمن أراد أن يذكر.
Hiyo tofauti. Sisi pia tulipoteza kijana, mpaka leo hatujui kama yuko hai ama amekufa. Alikuwa anachunga ngamia ya watu, na watu wa Galederto wameniambia hawajui nani aliua huyu wajuzi, lakini kwa vile imefanyika katika sehemu yenu, nendeni kwa ndugu zenu, mupeane pole, mueleze vile iko na ile kijana mmempoteza, mueleze ili amani ya kudumu irudi. Sawa sawa. Mkiona mali yao labda mtu ametoroka kwa hofu, tafadhali wazee washike, wangoje na wenyewe wapatiane.
Rudi kwa chief, rudi kwa yule mzee wa mtaa, rudi kwa wale watu ambao wako katika hiyo vijiji, tafuta ng'ombe yako, tafuta mbuzi yako, na wala hakuna shida yoyote. Na sisi kama watu wa Galedetu sub county, sisi ni watu wa amani.
Tuangazie taarifa nyingine zaidi ya